Morogoro wamepigwa goli 3. Wao wenyewe mashahidi. Wao wenyewe mashahidi waongee. Kwa hiyo msimu huu wamesema amesajili hivyo.
Sisi mwaka huu
Hakuna hata mchezaji mmoja ambayo wanaye hivyo. Hao wote wachezaji wangu mimi. Wote hao.
Anaota kweli huyu. Huyu kweli anaota huyu.
Mimi naongea ukweli. Siongeagi uongo.
Sasa
Mungu ananiona. Waambie waongee.
Mtaje na Diarra golini.
Mtaje.
Maana unaona kama unaanza kuweweseka hivi.
Mtaje.
Golini ipo Diarra.
Mtaje.
Golini ipo Djigui Diarra.
Wewe, mbona kocha ulituficha sasa?
Sio anaanza kunchoka chokonoa, nitataja yote hapa. Huyu kapigia simu washikaji zake. Wanangu si mko fresh.
Kipa anaongoza kwa clean sheet na.
Sasa
Kipa anaongoza kwa clean sheet. Basi.
Ndio tunamtaka huyo. Yaani huyo uliosema huyo uliomsema huyo ndio tunamtaka Prince Dube aanze naye huyo.
Hey, Matampi.
Unajua Dube amepotea miezi kama mitano hapa.
Top scorer nani?
Azizi.
Mimi naongea kwa vitendo. Mimi kwa vitendo. Yaani mimi siongei.
Huyu labda anamaanisha Azizi Ali.
Sawa.
Labda Azizi Ali. Mimi nambishia kumbe ni Azizi Ali. Azizi Ki.
Wewe utakuja kuona, utakuja kwa shahidi.
Kama ni Azizi Ali sawa.
Tena,
Narudia kuambia wakazi wa Morogoro, tiketi zitaanza kuuzwa mapema sana. Wanatakiwa tiketi wazima kwa sababu wakazi wa Dar es Salaam tuliozungumza nao, unajua watu wana hamu kumwona Dar es Salaam hapa, kuna watu wana hamu ya kumuona Prince Dube eh. Kuna watu wana hamu ya kutaka kuona Chama na Azizi wanachezaje. Tajiri kalifanya hilo jambo Morogoro. Umeelewa bwana?
Ulioitaja lineup yako ni kama vile waliosoma Cuba,
Kaka, yani mimi nachukua suti mpya. Sikiliza wewe, nachukua suti mpya Morogoro. Hiyo timu kocha huwezi kuwa mikono mikono kila muda. Wewe unamwelekeza nini Pacome yani? Ushakuwa umekaa beki ndo huyu Kibwana amekaa pale sijui. Alafu Pacome anataka kwenda. Mimi Pacome muadhilishe huyo. Anakuja papa Anasingizia nyumbani unaona?
nyumbani pale afu mimi ndo chief.
Sasa sikia nikwambie. Na mechi hiyo nimemwambia tajiri tutapanga beki mmoja tu ambaye ni yeye.
Anafungisha.
Anakaa peke yake pale.
Mmoja tu.
Yeye na mlinda mlango.
Siwezi kuwa na washambuliaji wote hao nikana mabeki wengi. Watu wanataka burudani. Kisinda tena. Bwana atatoa zamani huyu.
Watu wa zamani.
Wewe timu yako taja hata wanne taja yako.
Kacheza Kacheza finali ya nini?
Taja hata wanne. Timu yako wanne.
Kuna Kisinda, timu yangu, kuna Aziz Ki, kuna kipa anaongoza kwa clean sheet.
Wewe una kigumizi ujue, una kigumizi wewe.
Ah, nisikilize.
Ah, taja.
Kipa anaongoza kwa clean sheet. Alafu kuna nani pale? Jonas, unamjua Mkude?
Maliza kazi.
Kataja wakabaji wengi kuliko wafungaji magoli. Sasa tulia tukuonyeshe kazi Morogoro. Wakazi wa Morogoro mjitokeze kwa wingi, wape tabasamu, tunakuja hapa. Na uzuri timu msimu huu striker wa timu zote mbili ambao wataingia sub. Tumeshakamilisha usajili. Hapo ndio eneo kidogo ambalo vunia nalo. Sisi mwaka jana tulikuwa naye rais wa mpira Engineer Hersi Said akacheza pale Central Striker. Mwaka huu huyu akajifanya akazunguka akamfuata boss GSM. Huyu ndo anatutishia kwamba mkimkata bosi na nyinyi mambo yenu yana kaenda kumchukua GSM.
Nisikilizeni.
Ndio mkwala wake anatishia nao.
Hiyo ndio
Kwa bosi mkimuumiza.
Kama mkimuumiza bosi ndio tutamalizana wapi?
Wamefungwa tayari hao.
Amemchukua GSM tayari.
GSM.
Lakini sisi tumeendelea kuwa na engineer pale yupo.
Nani mwenye hela?
Kwa hiyo tuwaambie wadau wengine, mataasisi, makampuni mbalimbali wajitokeze kudhamini tamasha hili.
Wewe ushajiongeza dada, nani mwenye hela kwa wachezaji?
Hapa hauji kumdhamini Jobu, hauji kumdhamini Kamwe, wala sijui Msheli, wala Kibwana, wala Kibabage. Hapa unakuja kuisaidia jamii yenye uhitaji. Tunafahamu mataasisi mengi yanafanya jukumu hili la kurudisha kwenye jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze. Namba za mawasiliano ukitembelea page ya Dickson Job ya Kibwana namba zipo. Namba uone, njoo DM, wafuate DM. Yaani wewe hata kama taasisi yako ni ya kufua, sijui nani nani laundry, tafute DM bwana, nataka nichangie kwenye tamasha. Au njoo kwenye DM yangu tukusanye. Hii ni michango ambayo malipo yako utayapata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unakwenda kusaidia. Na watu binafsi wote. Yaani wote, wewe ukitaka kuwa na mchango wako, tafuta viongozi hawa, waambie nataka na mimi niwe na mchango wangu kwenye Wape Tabasamu. Wape Tabasamu maana yake tunapeleka tabasamu kwa jamii yenye uhitaji.